Shida kwako wewe hapana shida. Hata watu wakisema kuna balaa, kwako wewe hapana balaa. Usikiri tu. Kuna mwingine unakiri. Usikiri udhaifu. Amen. Yaani usikiri hata kama shida inatokea namna gani, usikiri. Yaani pale hata vile vitu vya usia usia. Ndio maana hata kama vile vitu unajisikia hapa unaumwa, amekwambia unaumwa ugonjwa gani? Usianze kusema jamani mimi nakaribia kuondoka jamani. Mnaombeni mniombee maisha yangu ndo haya. Unaanza kutoa ulisi. Ulisi bado. Usitoe ulisi. Amen. Mimi sitoi ulisi. Eti nianze eti na umri umeenda. Najijua kabisa umri umeenda. Aya wanangu sogeni hapa niwaambie. Nataka niwapatie nyumba. Hakuna mtu anayepata nyumba hapa. Yaani na bado nataka niendelee kuishi. Kwa sababu kule ni kwetu, nitaenda tu. Na haraka gani? Hebu mwambie mzee una haraka gani? Mimi nawaza nikifa mimi nikifa ni vya nini? Kuna mambo bado hujayatimiza hapa. Amen. Watoto mwachie nani? Hivi unajua mzazi ukifa hujamwachia mtoto urithi wa nyumba. Hivi unajua hiyo wewe uliishi kwenye laana muda mrefu sana. Hivi soma Biblia. Mtoto nyumba anaachiwa na nani? Kwa kama mzazi ni muhimu sana. Yaani una watoto, hakikisha yani pigana, pambana mpaka uwe na nyumba. Watoto wapate mahali pa kukimbilia. Hivi unaelewa? Hujui kesho wala, yani kuna vitu vingine ukipata opportunity ya fedha itumie pale pale kuwekeza. Kuna mwingine akipata opportunity ya fedha hawezi akawekeza, ila anaweza kuwekeza kwa marafiki, kuspend. Kuambia bwana, hey, mnanijua mimi safi sana. Wenzao wamejenga. Yaani bora yule aliyejenga kanyumba ka ajabu ajabu, ukitaka kuingia unainama, lakini watoto wanako kakuingilia, yani kusema nyumbani. Unafikiri watoto wanabaguaga? Labda tu akishakuwa kuwa ndio anaanza kuwaza ningezaliwa kwa jirani. Lakini hata hivyo, lakini unako kanyumba ka kwako.